وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطيعن الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجز أهل البيت ويطهركم تطهيرا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, nimefungua Suratu Ahzab. Ndani yake kuna ujumbe mzito kwa wake wa viongozi. Ndani yake kuna ujumbe mzito kwa wake waloolewa na mashekh. Ndani yake kuna message nzito kwa wanawake walioolewa na asatidh na walimu. Kuna message ya istinbat ya wake za maimamu. Lakini pia na hao wanaowasimamia wanawake hawajasalimika. Tunataka leo mtu akijinasibisha na ushekhe basi aliokuwa nyuma yake ajulikane kwamba huyu ni mke wa shekh, huyu ni mke wa mwalimu. Ya lalasaf, itasikitisha mke wa mwalimu, mke wa imamu, mke wa shekh hana tofauti na mke wa mjinga, na mke wa mlevi, na mke wa mwizi. Na hii ndo hali sasa. Tunachojua sisi, haki na batili haikai sehemu moja. Viongozi wengi wa kidini wanatuangusha kwa sababu mtu wa kawaida familia yake ina utambuzi mkubwa kuliko yule ambaye tunamtegemea kama ni mwalimu wetu au ni shekha wetu. Mpaka wenye kusema wanasema, ukitaka kuijua dini ya mtu usiitizame msikitini. Leo ni siku ya Jumatano, yaumu Arbaa. Sheikh Othman kaja Masjidi Islah, kaja kutoa mawaidha namna ya kofia yake ile nyeupe na kanzu yake. Ama yule ni shekhe mkubwa sana, ni mcha Mungu sana. Hapana, dini ya mtu haijulikani hapa katika mimbar, kwa sababu hapa kila mtu anaficha makucha yake. Wazinifu wanakuja hapa hapa, wanga wanakuja hapa hapa, wezi wa sadaka wanakuja kusemea hapa hapa. Na Allah aliwaona zamani, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Waumini, kwa nini mnasema msoyafanya? Ni makosa makubwa mbele ya Allah antaqulu, kusema msoyafanya.
Na hii ni sifa mbaya. Katika kitabu cha Biblia kuna ubeti unasema, usihangaike kutoa kibanzi katika jicho la mwenzio na wakati kwako kuna boliti nzima. Lakini Allah akasema, qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na nafsi za familia zenu na moto mkali. Usianzie mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Rabbul Izza, wa andhir ashirataka alaqrabin, anza kudili na watu wako wa karibu. Akapeleka dini nyumbani kwake na kwa jirani zake. Miaka ya mbele ilikuja da'watul qabaili ila din, ndio ilihama da'wa kwenda kwenye makabila kuitwa ndani ya dini hii. Na ndio maana awwal man amana bihi minan nisa Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Wa mwanzo katika wanawake kuslimu ni mkewe kabisa, na hakuna hata mke mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosa dini, hayupo. Wala hakuna mtoto wa Mtume hata mmoja hana dini, hayupo. Wala hakuna mke wa Mtume alikuwa hajistiri, hayupo. Na tunaambiwa ulamau warathatul anbiya, al ulama warathatul anbiya, wanawachuoni ni warithi wa Mtume Muhammad, ni warithi wa mitume. Walam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakin warithu ilma, hawakurithi pesa, mashamba, uchumi, maarifa. Faman akramahum faqad akrama Allah wa rasula, atakayewaheshimu masheikh, wanawachuoni, walimu, amemtukuza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Lakini tunataka mfano. Sasa mtu huwezi kuijua dini yake hapa. Ukitaka kujua dini ya Othman Michael, itakiwa uende nyumbani kwake ukamtizame kwanza mke wake, sio tariku sala, watoto wake wanahifadhi kitabu cha Allah, wake zake wanastara, wana hijab, wanafanana. Basi ukiona hivyo sema alhamdulillah. Ili mtu mjue, tembelee kwake, alafu safiri naye, kaa naye, kula naye, ndio utaweza ukajaji dini yake ikoje. Sheikh Saim, kuna baadhi ya ashuyukh masheikh tukisafiri nao kidogo unakuta hawasali, na wewe huwezi amini, lakini utamkuta shekhe hasali kabisa, utamkuta shekhe anakula marungi kabisa, shekhe kanzu zinamshinda kabisa, hadith wala haraj. Akitoka msikitini hapa, mkanda nje anaurambia, anavaa modo, mara nyingine ananyoa na mapanki, hana tofauti na vijana wa mtaani. Na kuna baadhi ya mitaa tunakutana kwenye madrafti na sheikh, kwenye mipira, kwenye vilabu vya walevi kunakochezwa makeramu yale, unakuta na shekhe kajoini humo. Ushekhe una heshima yake na ushekhe anatoa Allah. Kwa hiyo ni vizuri twende kidogo kidogo kwamba tumebeba roho za watu. Kwa hiyo tutembee vizuri na watu. Unamkuta Sheikh ya al-asaf yupo kasino anacheza kamari, anabeti, yupo katika betting. Unamkuta Sheikh hasa ana mikopo ya riba. Haya majanga haya, huu umma tunaupeleka wapi? Shekhe, riba, mikopo yote, niombeni dua, watakukamua na dua upati. Na dua upati, dua upati. Unachezaje kamari? Unamkuta shekhe anadili na mambo ya kishirikina. Lakini baya zaidi, kuna baadhi ya mashekhe wanajinasibisha na uganga na anafanya ramli.
Hebu tuachieni ushekhe, ushekhe hauendi hivi. Lakini leo tutazungumzia wake za mashekhe watakiwa waweje, wake za mashekhe, na tutazungumzia hijabu almar'a. Familia zioze, lakini zisioze familia za mashekhe, zisioze familia za mashekhe, kwa sababu wao wanajitahidi. Kuna bahati mbaya, na wao si malaika, wana udhaifu wao, lakini wakumbukwe wao ndo walezi, kwa sababu mwanamke akiishi na mtu fulani siku 40 tu sara maaha, akiishi na mtu fulani siku 40 mwanamke automatically anakuwa kama yeye yule mtu. Mwanamke anaweza akawa madhubuti, lakini akaishi na mwizi naye anakuwa na tabia za wizi. Akaishi na mlevi akaivumilia ile tabia, naye akachukua hizo tabia. Kwa hiyo mwanamke ni kiumbe kinaathirika na mazingira. Sasa pia mwanaume ana nguvu kubwa ya kumshawishi mkewe. Allah anasema katika Suratu Ahzab, ya ayuhan nabii, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi, kul li azwajika, waambie wake zako. Khitabu hii kana amrun linabiyin huwa amrun li ummatihi. Wafasiri wa Qur'ani wanasema ikija amri kwa Mtume Muhammad, basi hiyo ni amri kwa umati wake. Mfano, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ya ayyuhal muzammil, wewe uliojifunika nguo kufunikwa na mkeo Sayyida Khadija baada ya kumkimbia Sayyidina Jibril kule alipokuambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa qumil layla illa qalila, simama usiku mzima uswali, illa qalilan, kidogo tu ndo ulale. Nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila, zidisha kuswali usiku, punguza kulala. Hii amri ya Mtume rehma na amani juu lake, lakini ni amri kwetu sisi pia. Kaambiwa Mtume, ina maana na sisi tunaingia humo humo. Sasa yale ya kule tuyalete hapa. Ya ayuhan nabii, ewe Mtume, qul li azwajik, waambie wake zako. Ina maana na sisi tuwaambie wake zetu. Tuwaambie nini? In kuntunna turidna Allaha, in kuntunna turidna alhayata dunya, ikiwa mnataka maisha ya dunia, mnataka starehe za dunia, wazinataha, na mapambo yake. Aya hii iko na sababu yake na wala sitoitaja. Twende na wezani wetu sisi. Hizi ndoa zetu hizi, miongoni mwa vitu vinavyosababisha ziyumbe, kwa sababu mashekhe leo mna fake life na ualimu tuliokuwa nao. Waumini wa leo mna fake life, mna maisha feki wakati wa uchumba, na wakati protocol zinasema afadhali uharibu kwenye uchumba lakini ujenge kwenye ndoa. Haya maneno yapigie mstari, tena yaandike kwa wino wa dhahabu, tena yaandike moyoni mwako. Wengi tumejenga kwenye uchumba, tumeharibu kwenye ndoa. Maanake ukienda kumchumbia, umeambia sehemu fulani Kuna mwanamke mrembo, wewe si unataka mke, nipelekeni. Sasa uambiwe ana nywele singa shombe shombe hivi kama la kizungu na muhindi, akili ishakuruka hapo. Kanzu nzuri huna, utaazima. Sheikh, niazime na lile koti lako, niazime kiatu, huoni hata haya. Sheikh, tuazime basi Noa tukaangalie mtoto. Sasa wewe utaka uazimwe gari, maisha yako wewe una gari? Kama si udanganyifu wa wazi wazi nini huu? Niazime basi na saa hata wakanione. Hapana, kun rajulan insamia, ikubali hali yako. Kama wewe ni wa mashilingi, wakujue wewe ni wa mashilingi. Kama wewe huna hata baskeli, wakujue, wakukubali kwa ukweli. Mi sina kitu, ni sifru yadaini, mi bado najitafuta. Hata kama huna kazi, wajue huna kazi. Anzimil haq, kuwa mkweli. Wanasema alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, siku zote haki ipo juu, hakuna juu ya haki, na haki ni jina lake Allah. Allah asema ya ayyuhalladhina amanu kunu ma'as sadiqin, enyi waumini kuweni pamoja na wakweli. Hakuna sehemu inaruhusiwa muumini kuwa mjanja mjanja, muongo muongo. Tunapigana changala macho hivi hivi, mpaka wazee wengine wako msikitini kazi yao kuwaposea watu. Mtu hana sifa, wanaenda kudanganya, alimradi mtoto wa watu kuingizwa kwenye mkenge. Mtaajibika siku ya Kiyama. Mara ngapi watoto wamefeli? Mzee fulani, sasa tunasali na wewe msikitini, ulivyomleta huyu bwana ukatuhakikishia tumekupa kwa ajili yako, alafu umefanya khiana. Mtu teja huyu unaenda kumtafutia mke, namwambia mtu mzuri anasali pale Islam, anasali wapi? Kwa hiyo afadhali ujenge kwenye ndoa, uharibu kwenye uchumba. Afadhali ukataliwe, lakini kaoneshe reality ya maisha. Wale watu ambao wamebarikiwa, nitakwambia kitu kimoja jamanini. Nitakwambia kitu kimoja jamanini. Wacha niseme ukweli. Bado kuna nafasi zimebakia za kuongeza mke. Bado nafasi hizo nazo. Sasa kuna mwanamke kaingia kwenye timing. Kaingia kwenye timing. Lakini jambo moja limesababisha nisioe. Lakini naona ananifaa kwa sababu amenikuta katika hali nzuri, na pesa au hali nzuri ni kivuli, zinakuja na kuondoka. Mimi sikutaka anikute ofisini kwangu, au kama mfano nimekutana naye benki kudraw pesa, sitaki anikute sehemu kama zile. Mimi nitaka anijue kwanza sina kitu, tuharibu kwenye uchumba ule uchumba mgumu mgumu. Kwa hiyo wale wenye vitu Mungu alowabarikia pia hawataki kuonesha uhalisia wa maisha yao wakati wanatafuta wenza. So unaweza kumpata mwenza mwenye tamaa, we usiokuwa nacho ndio unajifanya unazo, unamtia mtoto wa watu mitamaa, mwisho akija hamna mambo, ndoa hazisimami. Na pointi nzuri sana. Kwa hiyo utatafuta dereva, mtakodi Noa, utatia mafuta, twende nikaone mchumba. Binti yule akikuona anaona mambo super, hiyo saa yako, hicho kiatu chako, kumbe vyote umeazima. Utamsikia baby, gari yako nzuri, na wewe unajiongeza. Pia nimeagiza nyingine nje, hii nitakuachia, ile itakuwa ya kazini kwangu. Mtoto anaona Allahu Akbar, nitanunuliwa na gari. Naye dada yangu mimi, dada yangu mzazi maskini, namuonea huruma, na mpaka leo ndoa yake ilivunjika. Dada yangu kabisa, mchumba wake, mimi niko safarini, ningekuwepo ningeambia asikuoe. Alimchukulia tamaa, akaambia yake, nataka nikuoe, cha mwanzo nataka nimjengee mama yako nyumba, tena nyumba ya heshima, na wewe sijui nikupe jumba wapi. Basi mimi niko mbali, Naambia dadako kapata mchumba, nikamwambia wajomba zangu, ambia fanyeni subira nije nimchunguze. Wajomba asema mjomba, hizi kheri hazichelewi tena, nataka kumjengea mamako nyumba. Nikamwambia si tatizo, nimchunguze. We alivyomuoa make hawakuwa na subira, akaolewa. Baada ya kuolewa yule bwana kajaa madeni hana kitu, na yote alo promise zero. Mwisho ndoa imekufa tu. Sasa ulioniahidi sio, sijafuata kitu, sijafuata kitu. Lakini sasa uongo umekuwa mwingi na wengi tuna tabia hizi. Tusifake life, tuongee ukweli. Sasa aya hii inasema, ewe nabii wake Allah, angalieni jamani maneno mazuri haya. Qul li azwajika, waambie wake zako, na we ustadhi waambie wake zako, mwambie mpaka mchumba wako, ikiwa mnataka maisha ya dunia, mnataka maisha mazuri kabisa kujiachia duniani, Mwenyezi Mungu anamfundisha Mtume, anamwambia wajibu hivi, fataalaina umatti'kunna wasarrihkunna sarahan jamila. Mimi Mtume sina kitu, na kama mnataka mbwede sitoweza kukustarehesheni hivyo mnavyotaka. Aya zina maana nzuri, la sivyo ni kuacheni kwa wema kabisa, tuachane kwa wema. Maneno haya kwa upande wetu sisi tunawaoa wenzetu wana jazba ya dunia na sisi tuna jazba ya akhera, ndio maana hatuelewani. Unamchukua mtoto wa watu ana ghafla zake za dunia, unamwahidi maisha mazuri, alafu akija ndani anakuta stuli, unalala chini, unaishi kisufa. Hii ndoa inakuwa ina matatizo, mna fake life. Kuna jamaa yetu mmoja, japo ni marhumu, rafiki yangu, alitoa dude, maanake hilo linaitwa dude mwanamke superstar. Unajua maneno yana habari kubwa sana. Maneno, mnaujua upendo, kazi ya moyo. Moyo una kazi mbili, tamam, hauna zaidi ya hizo. Moyo kazi yake ya kwanza kupenda, kinyume chake kazi yake ya pili kuchukia. Na translator, tarjama, mkalimani wa moyo ni ulimi, lakini ulimi bado si mfasaha kuelezea hitajio la moyo. Kwa hiyo mtu akikwambia nakupenda, ameongea kidogo, kuna upendo mkubwa ameshindwa mpaka mtu ambie yani hata siwezi jinsi ya kuelezea. Tumeelewana vizuri? Na mtu akikwambia kaka nakuchukia, huyo amemaanisha, na ulimi umeeleza kidogo, lakini ndani kuna chuki kubwa. Na moyo ukipenda, miongoni mwa matunda yake kuna kuja kitu kinaitwa mutabaa, kufuata. Sisi tunavaa kanzu, tunafuga ndevu kwa sababu tumempenda Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndio maana tumefuata. Sasa mwanamke akachumwa moyo wake ampende huyu bwana, lakini kuna baadhi ya vitu vimesababisha kumpenda, ule udanganyifu wa moyo wa ulimi. Mwanamke akaingiza mapenzi, akaona ustadhi ataniweka hali nzuri, ustadhi ana maisha. Mwanamke ana ghafla zake za kidunia, akasema inshallah uko kuswali kwangu si kazi, kujivalisha majuba tu, kama napewa pewa visupu vinini, haina shida. Bwana wakaoana, mwanamke mzuri kweli kweli. Mwanamke anatumia ma smartphone manini. Alipokuja ndani anakuta ustadhi kapeti hana, kuna mkeka mweusi. Akawa anafungua makabati, labda kuna pesa zimefichwa, haelewi elewi. Mwanamke akaanza ukorofi. Ustadhi ananisimulia, anasema yule mwanamke alikuwa mzuri, ananiumiza roho, alikuwa akivua nguo alafu anakatika, anacheza, anamwambia upati kitu, huli kitu, maskini we, hivi si vitu vya maskini. Na alikuwa na ubavu, acha amtandike shekhe. Shekhe alichezea kichapo kweli kweli.
Akatuita tuje tukaamulie, tukaenda wawili tukaamulia, lakini mwenzetu mmoja akalegea. Akalegea, manake mwanamke mzuri kweli kweli, anaanza kugeuka upande wa shekhe, ambia we una makosa, mtoto wa watu mzuri kweli kweli. Ambia huo usaliti huo. Huo usaliti huo. Sasa ikiwa wewe jazba yako ni ya akhera, ukienda pale nyosha maelezo, mimi nakuoa, nitakuwa kila mwezi naenda siku 3 fi sabilillah, kila mwaka naenda siku 40, mimi akhera akhera na mimi, alafu biashara zangu, maisha yangu mepesi, maisha yangu mepesi, sina makubwa. Ukinikubali nikubali kama nilivyo, lakini inshallah sitoshindwa kukulisha. Tushirikiane mimi na wewe, tuitafute akhera. Na kuku labda siku ya sikukuu nitakununulia, nitajitahidi, lakini kila siku uongo. Mweleze ukweli. Sasa wewe unamuoa mwenzio, jazba yako dunia, mwenzio jazba yake dunia, wewe jazba yako akhera, mnashindwana. Yeye kaja kula raha, hajaja kwa mambo ya kuswali, kwa mambo ya dini, kwa mambo ya nini. Mwanamke ambaye hana dini, eti kazi zako huli mpaka uje msikitini ukae saa zima unarekodi dini tu, huwa haelewi. Muda huo atakatue huko je mkana tunakula mishikaki saa hizo, wewe unaenda kukaa msikitini, umekuwa mlinzi wa msikiti. Haelewi mambo kama haya, hakuelewi kabisa. Mwambie ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa wake zake awaambie, ikiwa mnataka keshi keshi maisha ya dunia na mambo yake, mi siwezi, sina maisha hayo, isipokuwa kitakachobakia tuachane kwa wema. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasula, lakini ikiwa mnamtaka Allah na mtume, wa dara al-akhirah, na mnaitaka nyumba ya akhira, fa inna Allaha a'adda lilmuhsinat, Mwenyezi Mungu ameandaa kwa ajili ya wanawake wema, minkunna, miongoni mwenu, ajran adhima, malipo makubwa. Hizi aya kuna kitu nitaka kusema, na jana niliwasomea wake zangu aya hizi, wallahi nilikuwa nawajenga, kuna kitu hapa. Ya nisaa an-nabii, enyi wake wa mtume, man yati minkunna bifahishatin mubayyina yudha'af laha al'adhabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Wakeze mtume, wakeze mashekh, miongoni mwenu atakayekuja na uovu wa wazi wazi, hajistiri mke wa shekhe, hasali mke wa shekhe, mzinifu mke wa shekhe, mke wa kiongozi. Kiongozi wa kwanza ni mtume. Wanaambiwa wake zake, atakayekuja na uovu wa wazi wazi, yudhaaf laha aladhabu dhifain, atapata adhabu mara mbili ya watu wa kawaida. Kwanza heshima ya kuishi na kiongozi, na siku zote watu wadogo wanateka advantage kupitia watu wakubwa. Kwa hiyo watu wakubwa wake za mashehe wetu wanapokuwa wanawake wa kawaida kawaida, hawa wake zetu wa kawaida amatu nas, wanaona pengine ndio sheria. Mbona mke wa shekhe fulani tunamuona huko Insta kichwa wazi, amechoma dawa, ameweka yale manini anaitwa nini, marangi, mbona mume wake hajamkataza? Sisi waumini wa kawaida jamani, tunapata tabu wake zetu kuwanyosha. Nyie mashekhe wake zenu watuharibia wake zetu, kwa sababu mke wangu ananiambia we sio shekhe kama fulani, mbona hajamwambia mke wake? Na ukitizama we aya za kumthibitishia huna. Ashapata dalili, ashapata dalili. Wake zake Mtume wameambiwa atakayefanya uovu ataadhibiwa mara mbili. We mke wa shekhe utaadhibiwa mara mbili. Katika ushekhe hakuna ustaa kama kuolewa na mastaa wa music na nini. Yani wewe ukiolewa na mtu wa dini umempenda kwa sifa yake, fanana naye. Kama huwezi, olewa na watu wa kawaida tu. Sunna za sisi wanaume tunamtizama Mtume, wake zetu sunna zao Wanatizama wakeze Mtume Muhammad. Na msikitini imamu, wanaume itakiwa wakufuate wewe na wake zao wakajifunze dini kwa mkeo Sheikh, kwa mkeo. Lakini ajabu, baadhi ya wake wa mashekhe hawana stara, weupe tena, inatuuma sana. Mke wa shekhe anajitupia Insta, anasubiri, anafuata nini huko? Wanarushiana vijembe tu na mke mwenziwe kabisa. Basi kuna tabu tunaipata waumini wa kawaida. Mkeo hakuelewi shekhe, we mume wangu unanidhiki tu, la tushaddidu dini, dini usifanye ngumu. Wewe umesoma kama fulani, kasoma miaka 20 Madina, umesoma kama yeye, mbona wake zake wanali hivi na wanaelewana? We mjaidina we. Yapo hayapo? Nyumba za ulama zimeoza, lakini masahaba hakukuwa na tabia hiyo. Twende kidogo kidogo. Kwa hiyo anasema kama mnaitaka nyumba ya akhera, Mwenyezi Mungu ameandaa kwa ajili ya wanawake wema malipo makubwa. Waman yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal saliha nutiha ajraha marratayn wa atadna laha rizqan karima. Atakaye mcha Allah, wanawake miongoni mwenu, atakayenyenyekea kwa ajili ya Allah, dini inatakaje, na kasoma kwa mume wake sawa sawa kwa ajili ya Allah na mtume, na akatenda vitendo vizuri, nutiha ajraha marratain, yeye atapewa malipo mara mbili tofauti na wale watu wa kawaida. Wa atadna laha rizqan karima, na ataandaliwa riziki tukufu kabisa. Ya nisaa an-nabii, enyi wake wa mtume, lastunna ka ahadin minan nisaa, nyinyi hamko sawa na mmoja yote katika wanawake wa kawaida, kwa sababu mmeolewa na Mtume Muhammad. Qur'ani inawaambia wakeze mtume wasibweteke, lastunna ka ahadin minan nisaa, nyinyi si katika mfano wa mmoja yote miongoni mwa wanawake. Nyinyi mmeolewa na mkubwa na nyinyi ni wakubwa, heshima yenu ipo juu sana. Tunakuja daraja la pili. Enyi wake wa mashekhe, wallahi nyinyi hamko sawa na wanawake ambao si wa mashekhe. Lazima tunataka tupate tofauti ya mke wa ustadhi na mwanafunzi. Mke wa ustadhi na mwanafunzi lazima. Tutatofautisha vipi? Tuje kwenye jambo la stara. Tuje kwenye jambo la stara. Hapa kwenye stara nisikilizeni kwa umakini sana. Enittaqaitun, ikiwa mtaamua sasa serious kumcha Allah, fala takhda'na bilqawl. Stara ya kwanza, wanawake msizivunje vunje sauti zenu. Jana mimi nyumbani niliwaambia wake zangu, mkiita watoto wenu hakikisheni asitokee mmoja yeyote humu sauti yake ikasikika. Na usiniambie mbona sijui redio fulani mwanamke anatangaza. Sauti ya mwanamke ni makosa hapa. Fala takhda'na bilqawl, mwanamke akiongea ile sauti yake hatakiwi kuivunja vunja, iwe ni salamu iwe ni kitu gani kwa mtu wa janib. Baadhi wakatafsiri sasa, kama ameongeleshwa aongeeje mwanamke? Sasa kabla sijaanza kufasiri hapa, twendeni kwenye mambo ya fiqhi. Fungua kitabu cha Bulughul Marami katika milango ya sala kule, imamu akituswalisha hapa, akikosea lazima akumbushwe, Na king'ora chetu cha kumkumbusha ni kusema subhanallah. Imamu kazidisha rakaa, kapunguza rakaa, kakaa tahiyatu pasipopasa, inatakiwa mnasema subhanallah. Ndio maana ikiwa umechelewa sala usiseme subhanallah, utamchanganya imamu. Hiyo ndio kengele yetu, nimekosea wapi? Wewe sema tu alhamdulillah, Allahu akbar, atakusubiri. Usiseme subhanallah. Sasa Mtume anasema ikiwa imamu amefeli, akasema Mtume atasbihu lirrijal watasfiku linnisa. Fiqh hiyo. Tunasali na wanawake msikitini, akikosea mwanaume kakumbuka aseme subhanallah, ndo atasbih lirrijal. Lakini mara nyingine wote tusikumbuke, kakumbuka mwanamke, ana haki naye ya kukumbusha, asituache tunasali katika makosa. Sasa mwanamke anakumbushaje? Ile sauti yake msikitini Mtume kakataza, asema tasfiku linnisa, mwanamke apige kofi, sallu ala nabii. Mwanaume aseme subhanallah, lakini mwanamke asione watu wamekosea, jamani subhana, hakuna hiyo, apige kofi tu. Na wewe ukisikia hivi kofi, ujue hapa kuna mistake. Hapo hamjaridhika kwamba mwanamke hayuko huru, hata kama anatusomea mashairi huko kwa TV, hamjaridhika tu. Hasemeni. Kwa sababu anaweza akatoa ile sauti yake tu akaghuri watu msikitini. Sasa hapa fala takhdha'na bilqawli. Kama wewe shekhe mke wako ni MC, chukua hii habari sasa, sivunje vunje sauti. Sasa atazungumzaje? Ndo baadhi akasema ikitokea dharura ya kuzungumza, moja kati ya vidole vyake ili sauti isijivunje. Akaiva, akawa na jadhba, wanawake wanafuata. Sasa yule shemeji yangu kamleta rafiki yake nyumbani. Sasa walipofika pale, anamuita mke, mama fulani njoo basi tuna wageni. Akashangaa kwanza, kwa sababu dada yangu alikuwa full dini. Ndio maana Qurani iko wazi, mchawi awe mchawi mwenzie, mlevi na mlevi mwenzie, mcha Mungu na mcha Mungu mwenzie. Shekhe, wewe ni mcha Mungu, wewe mwizi pandaendeka? Hapawezi kuendeka. Lakini wewe ukiwa mwizi, ukioa mwizi mwenzio, mambo mazuri. Unaenda Kariakoo kuwaibia watu, ukifika kule ola, hamna kitu, leo nitakula nini? Unakuja unaambia wife, leo mambo magumu, Mungu hajanibariki, sijapata mtu wa kumuibia, maanake na wezi wanaomba Mungu. Akaambia usiwe na wasiwasi, nimepika mme wangu. Umepika? Naam, alhamdulillah nimepika. Umepata wapi? Ah, nilivyoona naona upigi simu, urushi pesa. Nikaenda pale dukani kwa mgozi pale. Nilipofika pale gengeni nikamwambia, we mangi, naomba hebu niangalizie zile nyanya chungu zile. Alipogeuka kule, akapo langu nikaokota nyanya maji nikaficha. Hebu na kule kile kisambu, kaokota samaki nikaficha. Kutizama kapu limejaa. Ah, bwana nitakuja baadaye. Nikamuibia. Angalia mwizi. Ah, bwana we hatari sana we. Anafly. Lakini uwe mwema, patalika hapo, patachimbika. Unalisha haramu mimi, lakini yeye anashukuru. Nashukuru. Sasa dada yangu yule akaitwa rafiki wa mume wake, na yeye akaitwa pale, atambulisha, bwana huyu ndio mke wangu bwana. Yule bwana ambie si utoe basi hicho kitambaa usoni. Ambie mke wake avue, ambie ah, mume wangu nitavuaje bwana. Sasa yule dada yangu eti ni kesi, shemeji gani huyu anakuja eti nisuruhishe. Sasa yule dada yangu alipokuja yule rafiki wa mume wake akachenji sauti, shemeji, watoto hapa jambo hawajambo, wazuri wote wazima. Yule bwana alikasirika kweli kweli, unaletea mambo gani ya kijinga we? Unataka nionekane na mwanamke anajisauti la ovyo, na wakati una sauti nzuri, mwanamke legeza. Ambia nitalegeza kwako. Haya, kanifundisha kakaangu. Yule bwana akashindwa.
Na hii ndio dini. Wallahi nipo makama ya Mtume Muhammad, si kwamba najisifu, ila namsifu alofanya hivi, namsifu alofanya hivi. Kwani mwingine mke wangu siku moja alivaa miwani, anatumia miwani na nikab, tunatoka tunaenda Ijumaa, hapo ndoa mpya. Nikamwambia we kifaa changu au? Yaani umependeza mtoto unawaka, twende barabarani waone kifaa hichi. Basi akavua ile miwani akatia kwa pochi, wallahi. Akanambia kama ninapendeza, mimi sitaki watu wanione nimependeza, nataka nionekane vibaya vibaya nje, tukirudi nitakuvalia kama unapenda. Swallu ala nabi. Hizi ndo mali hizi, hizi ndo mali hizi. Basi nilimpa thamani kubwa sana, thamani ya hali ya juu. Hey. Fala takhdha'na bilqawl, msiregeze sauti zenu. Fayathma'a alladhi fi qalbihi marad, Allah anasema wataanza kutamani wale ambao moyoni wana maradhi. Leo shekhe, utashangaa unakuta vijana tu mtaani wamezunguka wake wa mashekhe wamekaa nao hivi hivi. Hilo ni kosa kubwa. Upande wa pili, tuje upande wa stara. Hapa mnipe masikio. Amir al-Mu'minin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, siku anaenda nyumbani kwa Mtume Muhammad. Mtume ni mkwewe, kwa hiyo wakeze ni watoto wake. Alivyokuja akatizama wale wake zake, kaja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nikipiga mahesabu aliingia kilini, hivi wake zako wanavyovaa na wake zetu, bora kungekuwa kuna different, wanavaaje hivi wake za mtu mzima bwana? Allah kaliona, kashusha aya, ya ayuha nabii, ewe nabii, kulli azwajika, waambie wake zako, wabanatika, na mabinti zako, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajimiminie majilbabu yao, wavae majuba yasoonesha mwili. Amri ya hijabu ikaja tena. Hijabu ina sharti nyingi jamanini. Ukimwacha huyo Sheikh Saleh Farsi peke yake katika tafsiri, tafsiri nyingi zikizungumzia mambo ya nikabu zinasema mwanamke avae kabisa nikabu illa ainun wahida, aache jicho moja tu, yani hata ile nikabu ashushe pazia alafu aache moja kwa ajili ya kuona njia. Wewe hapo, wewe hapo, yule mke wake anaonekana mpaka maungo ya mikono hivi, amevaa mkanda mpaka tumbo unaliona, alafu ile mkanda una I love you hapa. Mke wa mwalimu unaona mpaka mistari ya nguo ya ndani. Hii si heshima. Tena hilo jicho moja lenyewe lisiwekwe vitu vya fitna, lisitindwe nyusi ambazo ni laana, lisiwekwe mawanja watu wakaliona. Hilo jicho moja. Sheikh Saleh Farsi ndo asema anaweza akachia uso na vitamba vya mikono, lakini tizama hata kwenye Jalalaini katika tafsiri, mwanamke stara lazima. Siku moja kuna mwanamke mmoja alinifuata akanambia, Shekhe, kwani uso ni haramu kuuacha wazi? Hata Sheikh Saleh Farsi kaeleza unaacha uso. Nikamwambia barabara barabara, hatuwezi sisi kumkosoa shekhe mkubwa kama Sheikh Saleh Farsi kadhi, hatuwezi, hatuna elimu hizo. Lakini nikamuuliza mujarrad sual, we mume wako mpaka anakuja kukuoa alikupendea nini? Alikutizama wapi? Visigino? Ambia alitizama sura yangu. Nikamwambia basi hiyo sura itatizamwa na wengi, sasa ashakuona, ifiche awe anaiona yeye tu basi, khalas. Hilo swali la wazi. Tunawatamani wanawake kuwaona sura, na hapo mtu ndo anakugrade mtu, mke wake mbovu, mke wake mzuri. Hizi fitna zote zisionekane, wafichwe, wafichwe stara. Sasa stara ya mwanamke akijistiri, hata zile nguo zake zile hasa Zile nguo zake ikiwezekana zisichanganywe zile rangi, kwa sababu ni fitna. Si lazima avae nyeusi, kama nyeupe basi juu mpaka chini, mpaka mwendo wake mwanamke. Kana fajaat ihdahuma kana tamshi ala istihya. Mwanamke pia akitembea itakiwa atembee hatua ndogo ndogo, kwa sababu mwanamke anaruhusiwa kuvaa mabangili ya dhahabu yapige kelele kama zile bangili za Masai, lakini hana ruhusa ya kusikika na mwanaume asiokuwa wake. Kwa hiyo ni makosa kumuona mwanamke matiti amevimba kwa nguo alizozivaa, kumuona mke wa mwalimu amejipura vizuri, haifai. Ndio maana tunawalaumu wale watu. Leo nilialikwa mimi katika hadhara. Hadhara hii niliambiwa kuna maulidi ya kina mama mkoani. Nikasema sasa shekhe, kama maulidi ya kina mama mimi wanialikia nini? Kwa sababu tushawahi kualikwa maulidi hizo, unakuta kina mama wamejipura kisawasawa. Haifai sisi kwenda sehemu hiyo, waacheni maulidi yao. Mnafuata nini nyie wa baba? Na kwa sababu wako wenyewe, waachie wajipure wanavyotaka. Mnaenda kutoa mawaidha nyie wenyewe, itakiwa mpewe mawaidha kwanza. Naenda kuona wake za watu, mawaidha gani hayo? Lakini yule bwana akaniambia ina nidhamu, wala haifanyiki hotelini, holini, iko nje, iko nje. Kwa hiyo kipindi cha nasaha ni watu wanastiri stara zao. Sasa Allah anasema fala takhdha'na bilqawl fayathma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa, msivunjevunje sauti, kazeni sauti, lakini pia ili asitumai, asitamani yule ambaye katika kifua chake kuna maradhi na kuna watu wana matamanio makali, na mseme maneno yaliokuwa mazuri. Waqarna fi buyutikunna, tena mkae katika majumba yenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, msijishaue. Tafsiri ya Sheikh Saleh Farsi, kama walivyokuwa wakijishaua watu wa zamani, zama za kijahili. Kwa maana nyingine, msijipambe, sawa, kama walivyokuwa wakijipamba wanawake wa kijahilia zamani. Muvae nguo za sheria. Wa aqimna sala, msimamishe sala. Wa atina zaka, na mtoe zaka. Wa atina Allaha wa rasula, mumtii Allah na mtume. Innama yuridu Allah, si vinginevyo Allah anachotaka, liyudhhiba ankum rijza ahla albait, akusafisheni tu nyumba ya mtume, yutahirukum tathira, akupeni tahara. Lakini wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Kwa hiyo sala tunalotaka kuzungumza, walimu wa dini jitahidini sana. Tunajua wengi wanawake wanatushinda, lakini na sisi ni sosi tunajisahau. Alafu sisi hawa tusipokumbushana, wanasema ukimpata mtu anakuambia ukweli, Sheikh Saimu usimchukie, mpende, kwa sababu anayekuambia ukweli amekusaidia. Mimi hapa Othman Michael, ukinirembea rembea na maneno, unanipuliza puliza, unanisifu sifu, alafu nina makosa, wewe unipendi. Niambie, I tell you the truth. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Juzi tulikuwa na Sheikh Almas, akahoji kwa nini Sheikh hizi Ijumaa tunakimbizana? Mwingine akaingiza ingiza maneno, Ijumaa iko hivi, akasema Ijumaa ina heshima yake. Alafu akatumia neno, huyu ni shekhe wangu, lazima nimwambie ukweli, japo nina dharura, ukweli hautupwi, yale ninayachukua nayafanyia kazi. Hii hoja huyu mzee ikoje? Hayo ndo mapenzi, kwa sababu kaona si mwendo mwema. Kuna dharura kweli au anajisahau? Hakuna alokamilika, mwenye takmili ni Allah tu. Sasa ukimwona mtu akikwambia ukweli alafu wewe unanuna, wewe una kiburi, na utafika pabaya sana. Sasa wengi wanawake wanatushinda. Sasa lazima tusimame ngangari, kwa sababu siku ya Kiyama watatufungulia mashtaka wanawake. Dini ya mwanamke inategemea mikono salama ya mwanaume. Muoneshe dini, na usione kwamba jambo la stara ni jambo dogo. Wallahi ni jambo kubwa sana kwa Allah. Wanawake tukiwaona walivyo, Hifadhi za watu zinapotea. Ya rate mngeona ile ghadhabu ya Mwenyezi Mungu inaoshuka katika jicho la mwanaume ambaye amemtizama mwanamke ajanib, madhara yake ni makubwa sana. Kwa hiyo mabinti zetu tuhakikishe stara. Sisi si ndio tumepiga kelele, sisi ndio tumepiga makelele. Serikali iwape watoto wetu wa kike hijabu, wavae soksi. Tumepiga kelele kweli, tumekubalika, tumekubalika. Hivi sasa vitoto vya Kiislamu vya kike vinavaa umbrella, huvioni hata matiti, mashallah. Lakini leo mashehe wake zao wako Insta, vichwa wazi, yupo na kalkiti, alafu shekhe anaradi watu. Unaradi watu kitu gani we? Hiyo yenyewe ukipelekewa siradi tu hiyo. Haya matatizo, huu mchezo wa kuigiza huu. Na haya maneno wallahi simlengi mtu, kwanza sina tabia hiyo. Maanake na kameramani nao itakiwa waradiwe, kuna vipande wanavipenda. Simlengi mtu isipokuwa mimi ni mfalme njozi na Allah ananitumia kubainisha haki. Na ninaposema haki sitaki mtu anipende, nitaka anipende Allah. Sasa kama mimi ni mfalme njozi, jana nimefungua tu hizi aya za Mwenyezi Mungu, nilivyoziona nilianza kuwawashia moto wake zangu. Nilipowapa meseji hii nikasema hii inafaa sana nikienda Masjidi Islahi, msikiti wa watu wa juhudi, nikazungumze kuhusu wake. Sasa hapa kwa sababu na saa hizi kapewa Mtume kivuli chake mashehe, kwamba mashehe tunajisahau. Na sisemi mimi hivi kwamba andokeshawaweza wake zake, hapana ndugu zanguni, hapana. Isipokuwa mimi nitaka nikwambieni, mimi ni mtu wa tharika hivyo, na tharika ni safi sana. Na bwana mmoja ni rafiki yangu, ni mtu wa tharika. Unajua na sisi tuna mambo yetu. Basi namuona yule bwana msimamo wake, wanawake wavae stara. Nikamwambia, we bwana wewe, haya mambo ya stara umesomea wapi? Na kati mashehe wetu wenyewe sisi tunajua wake zao kanga tu, umepatia wapi? Basi kila mmoja akawa anamnongoneza mwenzie. Sasa mimi sisemi uongo, chachu na hamu ya kupata sunna kama hizi. Nilipotoka tablighi nikapata kujitambua, nikamtoa na mke wangu akajitambua, wallahi akajitambua. Nilivyokwenda kule faida nilizozipata, kwanza sala sitaki inipite, dhikri sitaki inipite, sitaki kuacha sunna. Basi na familia imepata dini kwenye stara ya wanawake. 99% wake zao wana stara kuliko wetu. Hiyo ndio habari. Aya ni ngumu sana shekhe wa kisuna ukamkuta mke wake anaenda na kanga sokoni, hiyo never, huyo sio mtu wa sunna. Na ile ndio sunna ya Mtume Muhammad. Kwa nini wao watushinde kuwaweza wanawake? Tumefahamiana vizuri eh? Lakini mimi nina bahati mbaya, nikiongeaga ukweli sana naradiwa. Naradiwa. Naam. Lakini sasa nitaka kusema kitu cha msingi, stara jamanini. Jana nilikuwa nawakumbusha wake zangu jambo moja muhimu, wale ambao nilibahatika kwenda nao fi sabilillah. Tukiwa kule tumetoka jamati masturat, basi unakuta tunazungumza nao nyuma ya pazia, yaani wao wanawekewa pazia, wapo huko hatuwaoni. Na usuli wa wanawake ni mkubwa. Ukienda kuzungumza wanawake, mazungumzo yao yana pointi 5. Pointi ya kwanza kabisa unaambiwa usizungumze mambo ya kuchekesha ukiongea na wanawake, kusudi wasije wakacheka sauti zao tukazisikia mtihani. Angalia dini kubwa hii jamanini. Pili, usiongee mazungumzo makali wakalia mpaka zile sauti zikasikika. Tatu, usiongee mazungumzo ya fitna ukaonekana wewe ni shekhe sana. Maanake wale hawatakiwi kujulikana nani leo kazungumza, hawataki kuonekana shekhe fulani leo ndo kaja kuzungumza, watafitinika wale, haitakiwi.
Wajue tu kuna shekhe kaongea na hata hawamjui ni shekhe gani. Hiyo ndio dini hiyo. Halafu wao wenyewe sasa tunawaambia jamani, sogeeni karibu karibu kwa mazungumzo, tuko nyuma ya pazia. Mkiwa tayari mtapiga kofi au mtagonga mlango, basi utasikia pa, bwana wako tayari. Hakuna kusema tuko tayari, dini kubwa. Na unakuta na kuthibitishia waliotengeneza taratibu hizo au wao waliokuwa kundini, unakuta hakuna hata mmoja alomaliza msaafu. Lakini hayo ndio maisha ya Mtume Muhammad. Dini sio kusema, kutekeleza. Hii ndio dini, hii ndio dini, dini majumbani. Kwa hiyo stara ni kitu muhimu kuliko maelezo. Wanawake wavae stara. Sasa sisi waumini wa kawaida tukianza kuwalingania wake zetu kujivalisha, husema huo uanswari wako usiniletee, mbona mke wa shekhe fulani yuko sawa tu. Na mara nyingine mke wa shekhe Sheikh Saimu, nitakwambia kitu utacheka wewe. Kuna imamu, imamu wa maimamu, shekhe. Mama yangu mzazi alinichekesha kweli kweli. Walienda wakasali naye mke wa imamu, shekhe wa mkubwa kabisa. Walivyokuwa wanasali tahiyatu, akatoa shahada at-tashahhud, yani ile shahada akatoa kidole hichi. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad. Mke wa shekhe huyo hajui dini. Kwa hili hatuwapi udhuru mashekhe, kwa sababu ndio walimu wetu. Hatuwapi udhuru kwa sababu kazi wanaoifanya mashekhe ni kubwa. Wamesomesha watu misikitini. Ukiona watu wanaadhini, kazi ya mashekhe ni kubwa kweli kweli. Kwa nini nyumbani isiwe? Na nyumbani tunataka mfano. Na leo ukifanya bahthi baadhi ya sehemu, unakuta watoto wa mashekhe wanavuta bange, wanakaba. Yaani ukiambiwa siku za misiba, unakuta kuna shekhe tunaye, shekhe tunaye. Siku ya msiba sasa mnahudhuria msiba wake, unaambiwa na huyu ni katika watoto wa shekhe. Ukitizama ile sura wanafanana kweli, lakini hajawahi kuja hata hudhuri pamoja na babake mnapokutana hata siku moja. Na mkikutana naye check bobu kweli kweli, ana maeleni na manini. Mtoto wa shekhe huyu. Sasa pale ndo anaungana na mashekhe, nataka mikeka, nataka miswala, nataka sadaka, nataka tuchinje, tufanye dua. Na yule babake tukimswalia anakaa nje, hakai ndani ya msikiti. Hata ile sala ya jeneza hajui. Hajui. Babake ni shekhe, anaoshwa na wazee, wanamuona tu aibu zake. Yeye hana anachojua. Yeye hana anachojua. Haya, tunataka tumswalie babako, hata sala maiti hashiriki. Sura Fatiha haijui mtoto wa shekhe, anakaa kule nje. Tukienda kaburini haingii, hana anachojua. Anachojua tu mkutoa machozi, mzee kaondoka. Lakini babako alikuwa shekhe, wewe ulikuwa nani? Sasa shekhe hawa wote anaamiliki, asishindwe na watu kama hawa. Watu kama hawa anawamiliki, wapo chini yake. Lakini pia na wakeze mashekhe. Alhamdulillah, si mashekhe wote, ni baadhi, tena wachache. Lakini wengi wake zao wako sawa kabisa, wana mifano. Hasa nimeona kwa mfano Mombasa hii unakuta kila mara nyingi shekhe na mke wake pia ni shekha vile vile. Nilikutana na shekhe mmoja ya Kimombasa, kuna mama nimeitwa amepandisha majini nikamsomee. Nilipofika nikamkuta shekhe na mke wake wapo kazini wanasoma haya hatari. Mama anasoma hivi, shekhe anasoma hivi. Wako wanaojitahidi. Wako wanaojitahidi. Na haya kwa kumalizia, si kwamba mashekhe wanawashindwa wake zao, isipokuwa kuna udhaifu. Udhaifu unaotokea kuoa kuacha, kuoa kuacha, kila siku ana mke mpya. Si wote, wengi wako vizuri sana kwa sababu ndo mashekhe wetu, lakini wachache kabisa wanachafua jina la ushehe, la uwalimu, la ustadhi. Lakini pia ni muhimu tuwaharakishe wake zetu katika masala ya dawa, kuwatoa makundini pia wakakaa sawa. Lakini pia tuwaombee Mungu sana, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wacha mashekhe wako baadhi ya manabii Pia wake zao walikataa zile dini kabisa. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu na lilladhina kafaru, zote hizo zinaonesha mraata Nuhin wa mraata Lut kanata tahta abdaini salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allah. Hivyo mwisho wa qila dukhulan nara ma'a dakhilin, wake za mitume walias wakaenda motoni, lakini mitume wale walifanya juhudi kubwa, hawakubweteka, walingania. Lakini kuna ilani kutoka kwa Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Hata mtu kama unampenda huwezi kumuongoza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anamuongoza amtakaye. Lakini na we ni juhudi gani umechukua? Usibweteke na ukazoea tu ile hali, hapana. Atakuponza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini atakuaibisha, lakini pia anaweza akakuhini kutokamana na uvaaji wake. Sasa lazima hakikatan tuishi kidini, tutabarikiwa sana. Watoto wetu, kuna mashetani wengi ndani ya majumba, TikTok, ma TV, vitu vingi vinashawishi kututoa katika control. Hasa zama hizi itakiwa kila mmoja asimame imara. Kuishughulikia familia si jambo la khiari, ni jambo la lazima. Na mtoto mmoja tu akikushinda itakiwa kichwa kikuume. Kwa nini huyu hataki kuelekea katika mstari? Lakini pia sawia na hayo, wako baadhi ya watu kakerwa na mke mpaka ataka kumwacha mke wake kwa sababu mke hataki kuswali. Wengi tumekutana na wao sana. Ukiona rijalu qawwamuna ala nisa, wanaume wana haki ya kuwasimamia sana wanawake dini, lakini mwanamke yeye si jukumu lake kusimamia dini ya mume. Akimkumbusha ni ihsani tu, lakini hatakuwa masuuli. Lakini wewe mkeo kama anaenda hovyo, binti yako anaenda hovyo, wewe utakuwa masuula amama Allah bighairi tarjuman, mbele ya Mwenyezi Mungu pasi na tarjama. Inawezekana meseji ya leo imekuja kwa tofauti, na mara nyingi kitu hasa ukiwa nacho kinauma kama umekusudiwa, lakini ni maneno tu, ukiona yana usawa yafanyie kazi, lakini ukiona hayana nidhamu na adabu, hebu niachie mwenyewe, kwa sababu na mimi nitahukumiwa na ikhlas. Kwa sababu tunavyoilingania dini haturuhusiwi kulinganiana kwa kupaniana. Ukawapania wenzio ukawaona waovu kama Firauni, we mcha Mungu kama Musa, huo mtihani. Na mazungumzo ya dini hayafahamiki. Kwa hivyo ikiwa unazungumza kuwataki watu leo watanikoma, basi wale wenyewe fikra zinahama, wanasema ambao hawajaja msikitini kazi wanayo, yani wao hayawahusu. Na watu wa nje nao hawayapati, wakiasikia anasema humo ndani kazi wanayo. Lakini ukizungumzia kilma, lengo na kusudia kwanza nafsi yangu, familia yangu, wake zangu. Hii CD nyie mnaona nimekutengenezeni nyie, hapana. Wallahi haya maneno naongea kwa hisia, familia nyumbani, kwa sababu kila klipu ninaoitoa familia yangu wanafuatilia hatari mpaka zile comment. Kwa hiyo hii faida itaanza kwangu. Bwana alivyoongea, kwa sababu pengine nyumbani sikuongea kwa usiriazi huo, lakini kaliongelea msikitini, wenyewe wana hofu, tusimwangushe jamaa. Kwa hiyo naongea hivi, saa nyingine mazungumzo mkazo yafike nyumbani. Tena utamsikia mmoja, umesema vile kwa sababu uliniona hivi. Hiyo ndo faida. Kwa hiyo na wewe ukiona ujumbe huu umekupasua, haya maneno ya kweli, mshukuru Mwenyezi Mungu yafanyie kazi. Lakini ukiona kijana yule hana adabu kanitafuta, utakuwa una matatizo, kwa sababu si usulubi za dawa tumejifunza muda mrefu sana, hatupaniani, ni kuomba Mungu. Na maneno haya hayapiti hivi hivi, usiku tunayaamkia kumwomba Allah ipatikane taufiki, watu waongoke kwayo. Lakini hizi aya hizi Nilianza kusummarize jana nilipokuwa na familia yangu. Sasa zisikupe shida ukaanza kupekua hii aya yenyewe iko hivi, mafumu yake yako hivi. We chukua ujumbe kama ulivyo. Unaona uko sawa, basi ndio hii taawanu alal khairi, ndio kusaidiana katika khairi. Ukiona hayana usawa, basi tuvumiliane. Lakini dawa ilivyo, yule ambaye anatoa nasaha kuwaridhisha watu, zinawezekana zina unafiki ndani. Haitakiwi tuongee maneno ya dini kuchuma nyoyo za watu, kwamba watu wakikaa katika darasa kama ile watacheka. Haitakiwi ukimwona Sheikh Hamisi ana upungufu chapa, utakuwa umemsaidia, utakuwa umemsaidia. Hii ndio dawa inapotakiwa. Lakini kupakana mafuta nyuma ya mgongo na kati tunaona mashekhe tunaenda ovyo. Sheikh Omar, utaniambia nini we? Si tunaenda zetu maulidini, ukuta watu hawasali afu ni mashekhe. Kuna lugha gani ya kutumia zaidi ya kupasuliana tu? Liwalo na liwe, lazima tuchanane. Kuswali lazima. Sheikh mmoja asema usinifananishe mimi na adhkari zangu. Wewe una adhkari kuliko mtume wewe? Mtume swala gani kakosa? Shekhe haswali. Uswali vipi? Tena hapo unakuta inatafsiriwa Riyadhu Swalihina au inatafsiriwa Qur'ani aya za moto, na watu hawaswali, na watu hawasali. Makosa hapo hapo tunaongezea walimu wa madrasa ndo kabisa, japo si wote, lakini mi naona huruma, mi naona wivu, sisemi kwa vibaya, ila naona wivu. Na mimi si Ansari, mimi ni mtu wa Tharika. Ni ngumu kumkuta ustadhi wa Kiansari asali. Semeni ukweli jamani, semeni la Mungu haki. Ni ngumu sana kumkuta hasali tena kwa wakati. Wanaswali hao tena wanaswali swala ndefu hao hatari, na wanyui viduku. Mara ngapi bwana tunaona vyuo vyetu zinapigwa dufu muda wa sala. Dufu gani hizi bwana, sala inaadhiniwa. Tena unakuta mara nyingine msikiti huu hapa chuo hicho zinapigwa twari hatari na watu hawasali. Tunaangusha madhehebu yetu matukufu. Swala ni nuru, wazee wetu hawajaacha sala. Mimi nakumbuka tulipokuwa chuoni tulikuwa tunapiga madufu, shekhe letu alikuja kututandika chuo kizima muda wa sala, watu wanasali, sisi na magoma. Akaambia nendeni mkaswali, wengine wana vibukta. Tukaenda kuswali sala ya alasiri. Tulivyorukuu akasema subirini hapo hapo, hakuna kuitidali. Akapitisha mikwaju pale pale, yeye mwezi kuswali kwa uchungu. Basi imamu alikuwa anasikika anatuswalisha huku analia Allah Allah, unasikia bakora mpaka tunamaliza kuswali. Anasema hii ndio swala yenu inayofaa. Watu wanaswali, nyinyi mnapiga madufu. Tena chuo kama hichi, ustadhi asiokuwa na msimamo wa sala, usimpeleke mtoto wako, anaenda kumharibu, na mtoto wako atakuwa tayari kusala vile vile. Siishii hapo. Pia ustadhi anayenyoa panki panki, usimpeleke mtoto wako. Naongeza tena, pia ustadhi mwenye tabia ya kuwapeleka watoto wa kike maulidini mpaka saa 6, mwangalie kwa umakini sana. Unajua sisi saa nyingine ndio maana serikali inatunyima hata vibali vya zile hadhara. Hadhara ishasemwa saa 4 imeisha. Unajua serikali imeona mbali, kuna vitoto vidogo kesho viende shule. Sasa unakuta vitoto vyote vimesinzia maulidi saa 7 haijaisha. Hao vitoto vya kike. Jambo zuri mnaliharibu wenyewe. Sasa bora tuseme wenyewe kabla hatujasemewa. Kabla hatujasemewa. Lakini kazi ya maustadhi ni kubwa. Kuna vitu vya kurekebisha kidogo, tufike kwa Allah salama. Na shetani hawaachi, sababu ni watu wakubwa wameshika steringi. Lakini mimi kweli natembelea tembelea vyuo vya Kiansari, unamkuta yule ustadhi anayesomesha pale ndo anasalisha msikitini. Tena sisi tumeenda dawa, tunakuta msikiti wa Kiansari pale, unakuta alfajiri yule yule shekhe ndo anayesalisha, tena anatoka mbali.
Anasoma sura refu alfajiri. Bwana ana imani gani? Yaani itikadi yao wamejengeshwa hivyo, swala hawaachi, wako madhubuti. Sisi tuko Dar es Salaam, hakuna baridi mchana, sala ikupite eti unapiga dufu, ilishakuwa haramu hiyo. Shughuli ya kawaida tu, ukiwa imeingia sala, basi ile shughuli yako ishakuwa haramu. Nenda katekeleze mnadi wa Allah, acha kila kitu, swala na wewe. Huu ni msingi muhimu sana. Sala ni kitu muhimu, sala ni kitu muhimu, lakini pia na familia zetu. Sasa la mwisho, ikiwa wewe ustazi sala huziswali, mke wako anasalije? Kwa mfano wewe huswali, mkeo anasali vipi? Kanzu utaki, mkeo anajistiri vipi? Kwa hiyo tumuombe Allah atusaidie sote kwa pamoja. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.